Ball, mimi sijapea mtu ball. Umesikia nani ako na ball yangu?
Umewafinya tu.
Eh, mimi nilikuwa nafika tu niki na hata alikuwa ni wawili. Mimi hiyo story hata siko hapo. By the way, wewe jipange na wewe kwako. Mimi sijui chenye utanifanyia nikuwe convinced.
Sasa
Sijui.
Unaweza sikia, unaweza ukampigia basi.
Tunampigia na umesema kwa ofisi hata shika.
Mpigie, mpigie.
Ah, wewe utasort na yeye, alafu nyinyi mnipe feedback. Ile resources yote nimekuwa nikitumia hii time, mupige total calculation munirefer.
Hello everybody, welcome back to my YouTube channel. It's your girl Ascar Akinyi. A very, very warm welcome to this video, guys. If you're new to this channel, I give you a warm welcome. If you are part of the family, you're coming back again. Karibu sana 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 na wapenda nyinyi wote guys. Remember to subscribe. Please don't watch and just go. So guys, in today's episode, we are going to discuss about an interview, a loyalty test that was done by Mary Mawia. Guys, kindly go to Mary Mawia's page, subscribe, comment. She's doing an amazing, amazing job to clear the streets. There is nothing sweet like just knowing that your partner is perfect and hakuna vitu zingine zenye zinakuwa hidden and all that. So guys, let's just go straight to it.
Hey guys, welcome and welcome back to my YouTube channel. It's your girl Mary Mawia, the street cleaner. So guys, today we'll be doing a loyalty test Niko Park University. I
I just love the way she's saying the street cleaner. She's doing an amazing job. So hebu mkimbie pale kwa page yake. You know what to do. Subscribe to her channel.
have some lovely couple over here. Niko na what's your name?
Ricky?
Mbona hataki kutukaribia? What's your name?
I'm Tess.
Ni Tess.
Yeah.
Niko na Ricky. Yeah, Ricky and Tess na tutakuwa tutawafanyia loyalty test tuone if they're loyal or not. Guys, hope so sijafanya kitu mbaya kuleta pregnant woman over here. Najua mtanitusi huko but we don't give a damn. So basically kitu tutakuwa tunafanya, utakuwa unampea simu yako,
Hatuwezi kutusi mama, but the fact that ungehurumia tu huyu, maana hii dunia siku hizi haujuangi nani ni mclean, nani si mclean. Ni imagine you just want to heartbreak a pregnant woman, like ushaipatia mtu pregnant news ya heartbreak. Why?
tuna go through everything, tuone kama una cheat ama uko loyal. The same thing na yeye. Uko sawa na
Yeah.
Yeah.
How long have you been dating na yeye?
We've been dating for like a year now.
A year.
Yeah.
A year. How's the journey? You guys are married ama ni boyfriend and girlfriend?
We let's say like married.
Married. Oh wow. So leo navunja ndoa ama itaenda pia home salama. So umeelewa kitu nimekuambia, utakuwa unampa simu yako, tuna go through the same na yeye. Unamtrust? Mpe tukigo through.
Yeah. Seemingly I trust her.
You trust her.
Yeah.
Pia unamtrust.
Angalia hiyo.
Eh, hata hatujaenda mbali.
Kuna nini kwani?
Ati how was last night?
Last night, si maybe last night tulikuwa pamoja.
Pamoja. Maybe ni last night ingine.
Tulikuwa na wewe kutoka saa ngapi jana usiku?
Si nilirudi kwa nyumba saa 3 usiku kama kawaida.
Mimi nani? Na mbona nakutext hivi?
Mary ni one of our employees, ukumbuki?
Niambie ukweli, mbona nakutext hivi?
Ametext nini kwani?
Siangalie.
How was last night?
How was last night?
I hope you enjoyed it. Wow.
Yeah, we were seated somewhere, we were just having, yeah, we were just enjoying time.
Enjoying the view. Okay, tutajua unajua hii
Guys, imagine kweli surely ati we were sitting somewhere enjoying the view. Honestly speaking, who does that? Aki, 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 aki. Watu hatukosangi aki kujitetea, kujitetea.
text ya hapa chini tumeona tukienda juu hopefully tu the view tunaenjoy peke yake.
Umeanza kuongea na since lini?
Mary tumejuana for the last one month, I think.
Angalia hapa.
Hii si view peke yake guys.
Si jana peke yake mmekuwa na yeye.
They are another view.
Aha. Ilikuwa ni jana peke yake.
Imagine now this Mary always, always, always appreciates. This is the other time Mary ame appreciate, oh, I liked it and all that, hey, majigi jigi and all that. Na uchele anasema ilikuwa tu jana peke yake. Na by the way, I really don't understand by the mbona ukifanya vitu zako mbaya mbaya, mbona usidelete? Mbona uziache zikae hapo? I think it is even manners enough to always delete vitu zenye umefanya zako mbaya mbaya. Delete for the sake of the other person. Kindly, kindly, if you're out there and you're listening to me, ukishafanya malafidafi zako na unajua you are cheating, please, it will be good if you delete.
But mmekuwa mkiongea for long.
No, maybe for the last one week tu ni salamu tu, but hiyo jana ndio tu, okay, jana fine.
Hizi picha.
Jana tulikaa pamoja, we were just story na oh, hiyo ni picha.
Mbona anakutumia nude?
Mbona
Ah.
you're enjoying the view.
Hiyo maybe alituma by mistake hiyo, maybe it's not mine, it's not mine, it's not mine.
Wacha excuses, wacha excuses. Niambie tu kweli.
Ah, ah.
Mbona unanifanya hivi? Niambie ukweli, mbona unanifanya hivi?
Wako.
Okay. Babe, napenda
Ama ulinipea mimba nikae kwa nyumba ndio uende uzunguke na wasichana wengine nje?
Akutest.
Unaona nikikaa na mimba siko mrembo kama wengine?
sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo.
Ndio sababu ulinipea mimba.
Ukae kwa nyumba.
Ball ni yetu, ball si kukupea peke yako, si ni
Sasa mbona
This Charlie has nuts. Ati ball ni yetu, ball si kupea peke yako, which he's saying the truth, but who does that? Why would you just say something like that if very very well you know umehurt mwenzako? Why would you? Why? Ati ball ni yetu, si kupea peke yako. Honestly speaking.
yetu wote. So hiyo
ndio najua ni yetu, lakini sasa mbona uanze kunionyesha madharau after kunipea
ilifanyika
And then it's like personality ya huyu Charlie, he is a careless talker. Careless, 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 careless talker.
kitambo.
mimba? Angalia, hamjafanya mara moja, mmekuwa mkichat, mmekuwa mkikutana. Mimi nakaa hapa kwa nyumba unaniambia babe, keti hapa kwa nyumba, atuko na bibi itakana uzunguke, kumbe ndio unafanya.
Okay, fine. Now I'm sorry, but no, that is not.
So it's not enough.
Imagine ukiadmit anaweza msamehe. So unaweza msamehe akiadmit.
Okay, babe, I'm sorry.
So ni kweli there's something going on.
Maybe okay, fine. It was something that was going on, but it stopped.
Bado mna chat pamoja.
We were just storying now as friends. Unajua, we all grown up, so hatukuachana kwa ubaya.
Kumbushana memories.
Just thought it's wise now we take care of our baby.
Unajua nini?
Tuendelee, maybe kuna Mary mwingine. Aki Mary.
Si sasa hakuna nyingine, si kaka.
Si hakuna ingine.
Okay, si tuna
Tutaangalia hata tuone kama kuna mwingine. Naona kitu ingine fish hapo.
si ni moja au kuna nyingine?
Okay. Bado ukienda usiku ambao hafai kuwa na stress.
Yeah, by the way, sitaki akuwe na stress, ndio maana hata huwa simpatii simu.
Sasa unaona ashaenda
Juu
Honestly speaking, huyu Charlie ako na nuts. Aki, huyu Charlie personality yake, yani yeye tu ni don't care. Ati ndio maana hata sikuwa nataka kumpatia stress, sikuwa nataka kumpatia hata simu. But saa zingine mtu asipokupatia simu yake, maybe hataki ushikwe na heart attack.
stress.
Simu inapeanaga mtu stress, but I'm sorry, I'm sorry. It was just once, no. Mwanaume ni lazima you chill out with friends saa zingine,
So guys, ebu comment down below there. So if you were this lady, kama ungekuwa kwa shoe ya huyu dem, what would you have done? Ladies, what would you have done? And if you are a man, if at all something like that imekupata, how best would you respond to you dem if truly you don't want to hurt such a lady and all that? So guys, let's go straight to the moment huyu dem alipatia huyu chali simu, and yo, we are going to see what happened.
Not cheat necessarily, but no, okay, I'm sorry.
Sikia tu vile unaongea really, but password yangu unajua.
Una act hapa hapa.
Ni venye sasa unajua, so lazima, yeah.
Sasa umesema
But
tuanze na calls.
na call log. Na kuna ma miss calls kadhaa. Ala, ala. Okay, najua huyu ni cousin wake, najua huyu ni bro wake.
Nikwambia
But hey, hata one hour ago unajua sikuwa na yeye na some funny miss call na hata nyingine wameongea hapa for like an hour.
Maybe ni mtu anamuulizia is the pregnancy.
Let's go to the message, eh?
Yeah, tuende WhatsApp.
Huh. Kuna message imeingia hapa ya Duke. Unajua Duke?
Anasema hebu tuone.
Unajua Duke?
Hapo ndo unasikianga shetani anakulamba tu uso asubuhi ukiamka. Yaani ukiamka shetani na wewe ai, anakulamba uso.
Duke? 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 Duke anauliza how is the pregnancy? Kwani wacha tufungue hii message tuone. Ala? Kwani mnajuana na Duke?
Yeah, ni best yangu.
Yako?
Kama family.
Family friend.
Family?
Hebu nakaa
Family na naona ama mimi ndio sijui kusoma. Who is Duke? Babe, who is Duke?
Ni family friend.
Family friend.
Yeah.
Mwenye anajua hadi hey, hey. When was the last time you were with Duke?
Ilikuwa like last week.
Last week.
Nilikuwa naenda clinic.
Na so meaning unaenda clinic na Duke, eh?
Hukukuwa
Dem ameharibu, dem ameharibu. Ai, amemwaga mtama ati vile tulikuwa tunaenda the last time tulikuwa tunaenda clinic. So inaonyeshana tu clearly, so ni Duke alimwa company. And then anaulizwa na Uchali, so you went with Duke. Alafu anamwambia wewe haukukuwa available. Ui.
Oho, sawa, sikuwa. Lakini how comes? How comes? Ibol ni how old?
6 months.
6 months. We are 6 months. Really? Na ni aje Duke anasema ati I won't take care of that baby. What's happening between the both of you? No, explain, explain. I need an explanation. This is not a joke. This is not funny.
Amesema nini?
I'm not going to take care of that baby.
This is not funny.
Nilimwambia niko na issues na wewe.
So,
Nilikuwa natafuta baby daddy.
Hapana. Hii ni family. Nilikuwa namwambia tu niko na issues na wewe kwa
family, can we call Duke? Can we?
sasa kuko ofisi maybe.
Who is the real father? Who is the real father of this baby?
Ni wewe.
How comes Duke anasema he will not take responsibility?
Enda kwa the first message ukiongea, maybe tunaweza jua kweli.
No, hata wewe unaweza soma.
Yeah, nimeona but tusiconclude, tuende tu kwa mahali walianzia conversation.
Si unaona huyu eh? Si unaona hawa watu wanajuana. Hawa watu wanajuana.
Nimekwambia sina kitu na yeye.
No, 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 don't dare me. Don't dare me, please.
You don't dare me.
Hata kama ndio baba, that's not my well,
Ala, mimi mnajuana? Really?
mbona anasema hata kama ndio baba, it's not responsibility yake.
Really? Okay, you know what, eh?
Wa, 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 guys. This is the hardest thing. Hardest, hardest, hardest. Hata afadhali kuange ukishikwa maybe kama ulishazaa mtoto ama nini. Imagine you're pregnant with all that stress and all that. Oh my God. Uchali, imagine na vile dem alikuwa amemtetesha nikisema ati uchali ati anafaa kuclear, unafaa kuclear simu yako. Honestly speaking, udem kama angejua hizo ndo conversations zinaendelea kwa simu, mbona tu akuclear? Unajua hii kitu yenye ati you can't touch simu ya msee ndio inaleta hizi issues zote. Cause honestly speaking, if huwezi shika simu ya mtu, mtu anajua obvious, sisi tushaweka rules, siwezi shika simu ya msee. Guys, even if umesema, if you're doing something and unajua inaenda kuaffect the other person akishika hiyo simu, guys, please, my advice for you today is just delete your shit, please.
You either explain or I walk out.
Na explain.
You either explain because everything is here.
Na explain. Na explain.
Huyu mtoto ni wa Duke, si ndio?
Ndio.
So mi na shooting tu empty bullets,
Imagine dem asha admit mtoi sio huyu boy, mtoi ni huyu chali mwenye anaitwa Duke. Imagine up to 6 months umekuwa ukiishi na msee for six, maybe more than 6 months, and then shit ika happen, unaleanga tu mtoto mwenye si wako. Una imagine na cravings za ball and all that, somebody be like, "Oh, I want crisps." Mtoi anataka crisps, mtoi sijui anataka nini, anataka kunusa sijui mawe yenye nakaa aje. Hiyo effort yote yenye msee huwa ana go through. So kuna tu Duke mahali tu ana skylock.
si ndio?
Ah, si hivyo.
Huh?
Haikuwa ati
Ikuwa nini? Ikuwa nini? Unataka kuni how will you convince me? Na naona kila kitu hapa.
hiyo, so
Na mimi ndo unanikanyagia hapa sorry na Mary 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 na wewe hapa. Oh, acha kunipima. Unanipima maji ama bangi ama unanichukua aje?
si hivyo.
How? Alafu nalelea aye mtoto wa mtu ndio niko nao kwa nyumba.
Nisikize.
Really? Una joke.
Si hivyo, mimi nakupenda.
Wewe una joke. Na by the way tuonane. It's either you explain or I go.
And explain, nisikize, and explain. Mimi nakupenda.
So,
Sina kitu na yeye.
I just love the patience ya huyu chali yake. Ingekuwa mtu mwingine, ingekuwa tu kinyangarika mwingine, maybe hata angetafuta mawe hata agonge huyu dem hata kwa tumbo. Vile kuna tu watu wengine tu ni offsprings za mashetani, yani they hawana nuts, hawana patience, anga yao iko tu on their fingertips. I don't know kitu ingehapenia huyu dem aki, she's just going through a lot, both yeye pamoja na huyu chali.
It was a one time na nakubali mistake yangu, basi sasa singeweza kutoa ball. Sasa ni
Wa Duke.
meaning mtoishi wangu.
ndio si hapa.
Ala,
But then we ni fatherly, najua utamchekea.
So time yote mimi ndo nalea mtoto wa mtu hata kama ni
Imagine your statement yenye huyu dem amesema is very wrong. It's like somebody will feel like you're taking them for granted, because there's no way you're going to just hurt someone and then you be like telling them that you're fatherly, I just know that you're going to take care of this baby. And in the first place, you didn't even tell them that you're having a baby with another man. So that was so, so, so wrong of her. Hata afadhali angenyamaza, ange make your statement ati I know you are fatherly, you're going to take care of him. So to me that was a no.
ni sure. Hii inaweza entertain. No, no. By the way, I need like one month ndio nifikirie nita conclude. No, siwezi, I can't.
It was a one time thing.
One time thing and it's a one time thing.
I made a mistake.
A mistake that can't be corrected.
Shida ya Duke ni hawezi lea mtoto.
No, he can't. He was using me.
Yes, you do. So now you are using me because he was using you.
Nilirealize, yeah,
Aki mnisamee kucheka. Honestly speaking, me, what I think happened was, you see this lady, maybe this lady knew that alikuwa na future na this other person called Duke, because you see vile anasema he cannot take care of the baby, this person was using me. I'm 100% sure huyu Duke alimpromise heaven and earth, as in good things and all that. So udem alikuwanga tu ana date, udem alikuwa ana date but ana nini, udem alikuwanga, sorry for that, udem alikuwanga ana date but alikuwa, since huyu mwingine alikuwa amempromise a lot of things, so alikuwa anajua hapa tu acha tu nijishikilie maybe ka shelter and all that. And that is what most of the ladies do. Msee amekosa shelter, anakaa kwa chali because anajua hapa nitakula, nyumba nalipiwa, nini nini nini, hizo vitu zote zenye mademu, kuna mademu wenye wanaogopa kufanya those things. So utapata most of the ladies wanakaa kwa machali simply because hawana mahali ya kwenda, hawana shelter. So utapata ako na chali mwingine but anasema, ai, nikiambia huyu simpendi atanifukuza na nitakosa mahali ya kwenda. So to me, I don't know, I really don't know, but my assumption is maybe this probability ni such, if such scenarios happen, maybe huyu dem was like, alijua atakuwa na future na ule chali, na ule chali alimpromise a lot of things. So ule chali kuna kitu alikuwa anataka, which was maybe the S word, na huyo chali alishapata kitu yenye alikuwa anataka. So vile alimwambia maybe I am pregnant and all that, uchele alimwambia, you know what, kwani you didn't take care of yourself?
Kwani you didn't know P2s are there? Kwani you didn't know that family plans are there? Kwani you didn't know family planning exists? Kwani you didn't know? Who told you that we are together? Who told you that I am yours? Manze, me, I have a family. I got a life to live. And la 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 la. Hey ladies, you know what I'm talking about. Mtu anaweza kuspitia words within a minute, within a short period of time hadi utii. So I think that was what happened, and then udem was like, maybe alikuwa bado ana, I think udem alikuwa anampenda because there is something na pregnancy yenye maybe you come na pregnancy, you will one in one point or another you'll just be attached to mse mwenye alikupatia ball in one way or another. Unasikia kama udem anasema alimchukua akampeleka clinic and all that. So maybe udem was trying to convince him, you know what, this is your baby and all that, blah blah blah, nini nini nini. And then Charlie was like, no. And then to another side, udem was like, okay, I'll still tell this other man for security purposes. So to me pia nilikuwa naona huyu dem alikuwa anatumia huyu for maybe shelter, food, security purposes and all that. But ule mwingine kiliumana, kimeumana manze.
Realize later kuwa niko na boli yake, sikuwa najua.
Ah, ndio ukaniwekelea.
Sikuwa najua.
Sio ukaniwekelea.
Nilirealize later.
Na by the way, mimi hata sitaendelea kusorora messages hapa. Naona naenda kuvunja mtu.
Sikia,
Siwezi endelea mtoto wa mtu kwangu.
hakuna mtu mwingine. Ilikuwa ni nimekwambia ilikuwa mistake.
Sasa hata mimi niendelee na makosa zangu, si ndio? Because now it was your mistake, sasa imekuwa ni yangu. Juu mimi ndio nagharamia.
Sote tume make mistake na tunaenda kuchange.
No, mimi sijapea mtu ball, mimi sijapea mtu ball. Umesikia nani ako na ball yangu?
Umewafinya tu.
Oh God.
Eh, mimi nilikuwa na fear na hata alikuwa ni wawili tu.
Aki udem ako kwa shida. Unasikia vile Chali anaongea ati hata nilifyeka tu na hata walikuwa tu wawili na si hata tini ball. Na sasa huyu utapata tu maybe alienda one time, hata maybe tu alitry to kucheat tu once once na evidence ikatokea. Sasa evidence inaonyesha vile wewe tu ni a P word. You know what I'm talking about. Na it was too just once and you decided, you know what, I'm not going to abort this baby, I'm going to give birth to this baby. So to some extent I feel like this girl should just be, yes, it was a mistake, because so many people were wanafanya the S word and hawatambuliki na mimba ama AIDS and all that, they do it so safely. Mungu wengine ana protect. Utapata yule mwenye amefanya once simply because uko na mimba unexpected, so unaonekana ni kama we ni mbaya sana ama nini. Utapata hata maybe the rate at which dem alikuwa na cheat haitoshani na rate yenye chali alikuwa na cheat. Na sasa juu sasa chali amejua there is a baby in between here, huyu dem sijui atajiondoa aje kwa stress ya marriage. Ndio wameanza tu maisha na vile ndoa iko na maneno mingi, nini ataambia huyu chali? Huyu chali asikie. Huyu chali si atakuwa anafanya anything anyhow, akimwambia we nyamaza because you once cheated na you cheated big time, because ndio hii evidence. It will be trauma to the kid, it will be trauma to this woman. Itafika mahali mama aseme, ah, wacha mi hata niamue nikunywe sumu pamoja na mtoto wangu tukufe.
So by the way, wewe jipange na wote kwako. Mimi sijui chenye utanifanyia nikuwe convinced.
Sasa
Sijui.
unaweza sikia, unaweza kumpigia basi. Mpigie, mpigie.
Ah, wewe utasort na yeye, alafu nyinyi mnipe feedback. Ile resources yote nimekuwa nikitumia hii time, mupige total calculation munirefund.
Naweza
Okay, oye, dem is just in trouble. Like guys, ebu comment hapo chini. And before you even comment, please kindly subscribe to my channel. And guys, ebu mpatie udem advice aki. And then I know there are so many people who are going through this. Comment yenyu will be so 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 appreciated aki guy.
nikampigia. Na ndeke loudspeaker.
Alafu ndio nini happen?
Aki dem is so humble enough. Aki analia vile atampigia na aeke loudspeaker. Aki, just don't judge. Aki dem ako sorry. Yes, kitu imefanyika is just bad. Yani ni situationship. Sahi sasa hapa is not even relationship. Hapa sasa ni situationship. Enye tu grace ya God tu ndio inaweza intervene in this. Things happen. Judge no one. Things happen. And to me, the fact that huyu dem ameona, okay, I made a mistake, so what do I do? I just can't abort. Yes, I went nika have sex and all that.
It's just a lot, a lot of drama. Don't just judge.
Sasa mpige tujue ni mpige. We are calling the real father.
Lazima simu.
Unaona? Sasa ni mteja. Alikuwa kwa ofisi, sasa ni mteja.
Wow.
Okay.
Sasa utatu.
Guys, this is hard, this is terrible. Wacha tuachie hiyo video hapa. It is terrible. Ndio nakwambia saa zingine shetani anaweza kulamba uso asubuhi. Uko into your relationship, ujaribu tu kutoka hivi. Ama maybe uko into marriage, umekuwa uking'ang'ana, umekuwa uking'ang'ana, umekuwa uking'ang'ana, unatafuta mtoi and all that. Sorry for that. Umekuwa uking'ang'ana unatafuta mtoi and all that, and yo guys, unastukia tu pap, mimba ndio hiyo. Mimba ndio hiyo na ni ya mtu mwingine, utasema nini? So hizi temptations ziko pale, watu wakuwe tu true, just be true to yourself, be true to your partner. In case of anything, just be open, ongea nini nini. And if you know you don't want to be pregnant ama nini, it is good, good, good. Always use these contraceptives, zitumie. Try as much as possible kutafuta any way and means zenye unaweza jisaidia nazo. Guys, please usijipate kwa ngori kama hizi. If you don't want nini, you know what to do. Use condom, use contraceptives, tumia nini. I know shit happens. Shit happens. I know, that one I know. But temptations, najua pia kuna temptations, maybe umeamua kucheat once and all that. God atupatie hiyo strength ya kuovercome all the temptations. And yo, please comment hapo chini, what's your take on this? How can you advise huyu chali? How can you advise huyu dem? This is just hectic. This is just a lot. Thank you guys so much video. Remember to subscribe, remember to share, give it a thumbs up, and guys, I will really, really, really appreciate it. So thank you so much everyone. May God bless, bless, bless you.